Na mbali na hayo ni kwamba Michael Macharia Njiri almaarufu DJ Brownskin Jumatatu hii alifikishwa katika mahakama ya Milimani kuhusiana na kifo cha mkewe Sharon Njeri. Inafuatia video iliyoibuka mwezi Aprili na kusambaa mitandaoni ikimwonyesha DJ Brownskin katika kile kilichoonekana kuwa akimrekodi mkewe akinywa sumu. Akiwa mbele ya hakimu mkuu Lucas Onyina, DJ Brownskin alikanusha mashtaka matatu ya kusaidia kujitoa uhai, kupuuza kuzuia uhalifu na kuharibu ushahidi kwa kufuta video alizopakia kwenye mitandao yake ya kijamii za video hizo kuhusu tukio la kujitoa mhanga nyumbani kwao Julai mwaka jana. Hakimu Onyina amemzuilia DJ Brownskin kwa siku 3 akisubiri ripoti ya kabla ya kuachiliwa kwa dhamana kutoka kwa maafisa wa uangalizi.
Michael Macharia Njiri on the 29th of July 2022 at Kariobangi South in Buruburu Sub-County within Nairobi County, knowing that Sharon Njeri Mwangi was deceased, decided to commit suicide, failed to use all reasonable cause to prevent the suicide. Is it true or not true, Mr. Michael Macharia?
Not true.
Not true. Count number 3 is of destroying evidence contrary to section 116 as read with section 36 of the Penal Code, and Michael Macharia Njiri on diverse dates between 1st of June 2023 to date in Kasarani Sub-County within Nairobi County, knowing that his mobile phone with SIM card number 0729 480 592, which was in his possession, might be required in evidence in a judicial proceeding, willfully removed it with intent to prevent being used in evidence. Is it true or not true, Mr. Njiri?
Not true.
Not true.